Nitamuona. Eh, haleluya! Akapanda juu ya mti na akakaa pale akining'inia, akiongojea kwa barabara, akitazama, akiangalia chini ili amweze kumwona Yesu, ajue yeye ni mtu wa aina gani. Haleluya! Kwa sababu hadithi na historia ilikuwa imewafundisha kwamba kutatokea Masia, lakini walitazamia na kutarajia Masia atakapokuja aje akiwa mtu mkubwa, anatumia magari ya moto, anatumia mandege, anatumia helikopta. Lakini yule Masia walitarajia, hawakujua alipokuja, kwa sababu alizaliwa kwa hori. Hata wakati wake wa kuja hapakuwa pametayarishwa mahali atatokezea. Nyumba ya wageni zilikuwa zimeisha zote. Mwana wa Mungu Yesu wakati wa kuzaliwa hakuwa hata na mahali pa kuwekwa kwa hoteli ama hospitali. Maandiko inasema ya kwamba akapelekwa kwa kiugo ya ng'ombe, mahali ambapo ng'ombe wanakulia. Mama akajifungulia pale. Nashukuru Mungu, wewe unanisikiza mama yangu, dada yangu, umebarikiwa kwa sababu ulipokuwa ukizaa huyo mtoto wako, hata kama hukwenda hospitali, haukukimbia kwa hori ya ng'ombe. Ah, pigia Bwana Yesu makofi. Si ni wewe mtu wa Mai Mahiu huko juu? Can we imagine? Yesu mwana wa Mungu alizaliwa mahali ambapo ng'ombe zinasema moo. Mama saa hizo anasukuma mtoto atoke, ng'ombe pale jirani yake inasema moo. Ni nini unafanya kwa hori ya ng'ombe? Moo. Na ni Mwokozi Masia ambaye anaongojewa na ulimwengu mzima alete wokovu. Biblia inasema ya kwamba Zakayo alijua na alijua maneno hayo, lakini alitazamia atakayekuja awe yeye ni mkubwa atakualiko. Lakini alipozaliwa kwa hori ya ng'ombe, alikuwa anakatamani kujua huyu mtu aliyezaliwa kwa hori ya ng'ombe, kwani yeye ni mtu aina gani? Halo, jina la Bwana lisifiwe sana. Maandiko inasema alipopanda juu ya mkuyu akaning'inia pale kwa matawi, akiangalia chini kwa barabara, umati unapopita ili aweze kumwona Yesu. Neno la Bwana linaniambia kwamba Yesu alipofika mahali pale akatazama juu, akaona mtu sio nogo, ni mtu aliona. Ayayayaya, sio nyani, akamuona mtu ako juu ya miti akining'inia. Yesu akamkazia macho na akampazia sauti, akamwita akamwambia, Zakayo, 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 shuka chini, leo ninafaa kuwa mgeni katika nyumba yako. Nina habari njema mpendwa, kuna watu wengi wanataka kumwona Mungu, wengi wanataka kumwona Mungu kwa sababu ya afya zao ambazo zimezorota. Wengi wanataka kumwona Mungu kwa sababu ya biashara zao. Kuna watu wanataka kumwona Mungu hata kwa sababu ya huduma zao. Wengine wamepanda, wamekimbia kwa barabara, wamepiga mbio kwa nguvu zao na kwa hekima na maarifa yao. Lakini nina habari njema, wewe sio wa kwanza na wewe sio wa mwisho. Ndugu yako Zakayo alifanya hivyo, alifikiria akipanda juu ya mti mahali pale ndipo atapata msaada, na kweli kwa hekima ya mwanadamu ilimsaidia. Na Yesu alipomwona akiwa juu ya mti akanena naye akamwambia, wewe Zakayo, shuka chini, kwa sababu leo inanipaswa niwe mgeni wako. Maandiko inasema ya kwamba Zakayo aliposikia sauti ya Bwana, oh haleluya! Nataka kukuambia mpendwa, msaada wako hautatoka mashariki, hautatoka kusini, msaada wangu utatoka kwa Bwana. Daudi akasema, nitainua macho yangu juu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Wanadamu sikiza, msaada wa wokovu wako, msaada wa afya yako, msaada wa ndoa yako hautatoka kwa waganga, hautatoka kwa wachawi, hautatoka kwa kamote, hautatoka kwa mailizi. Biashara yako haitanawiri kwa sababu umefuga majini. Nimekuja.